Kuja kwenye mkusanyiko huu kujaribu kutoa tathmini ya kile tulichokuwa tunakifanya katika mradi ambao ulikuwa na lengo la kuongeza matumizi ya njia za uzazi wa mpango kwa akina mama ambao wamemaliza kujifungua. Tulikuwa na huu mradi toka mwaka 2015 na ulikuwa unafanyika katika mikoa sita, katika mikoa ya Dodoma, Mwanza, Arusha, Dar es Salaam, Pwani na Mbeya. Na katika huu mradi tumefanikiwa kuweza akina mama takriban 10,000 kuweza kutumia hizi njia ambazo tulikuwa tunaipendekeza. Na pia tumeweza kufundisha wafanyakazi wa hudumu wa afya, madaktari, wauguzi, midwives pamoja na wahudumu wengine namna sahihi ya kuweza kutoa taarifa, pia namna sahihi ya kuweza kuweka hiyo njia ya uzazi mara baada ya mama kujifungua katika kipindi kisichozidi masaa 48. Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo yanatokana na mradi ambao ulikuwa unafadhiliwa na chama cha madaktari bingwa wa kina mama na uzazi duniani, yani International Federation of Gynecology and Obstetrics, FIGO. Kwa hiyo tumeufanya mradi kwa kipindi hicho toka 2015 na mpaka sasa ndio tunajaribu kumalizia awamu hizi zetu tatu. Mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kwanza, kwamba tulipoingia kwenye hizo hospitali kwa kina mama ambao walikuwa wanatumia njia hii walikuwa hawafiki 1%, walikuwa ni karibu sifuri katika vituo vyetu hivi vyote ambavyo tumefanyia kazi. Lakini hadi tunatoka sasa ni akina mama 13% ya wanaojifungua wameweza kuelewa na kukubali njia hii kuweza kuitumia. Hii 13% ni kubwa sana ukilinganisha na njia nyingine. Au wengine ambao hawakutumia hiyo njia, lakini pia wameongeza matumizi ya njia nyingine za uzazi wa mpango, kwa sababu kutumia njia ya uzazi wa mpango ni swala la mtu kuchagua ni njia gani inamfaa na njia gani anaipenda baada ya kuambiwa. Kwa hiyo wengine walichukua njia nyingine, lakini 13% tumeweza kupata kutoka kwenye asilimia karibu sifuri mpaka kwenye 13%. Kwa hiyo haya ni mafanikio. Changamoto ambazo tumezipata ni kwamba kwa sababu uelewa ulikuwa bado ni mdogo sana, na huu uelewa unasababisha baadhi ya kina mama wao wamekubali, kwa sababu tulikuwa tunaanzia mapema. Wakati mama ni mjamzito anakwenda kliniki, anaanza kupewa ile elimu. Sasa changamoto kubwa ambayo tuliipata ni kwamba hiyo elimu aliyokuwa wanaipata, kwa sababu ndio ilikuwa inaanza, si wengi walikuwa wanaenda kiundani, na kwa hiyo wengi zaidi walikuwa wanakuja wakiwa hawana taarifa kuhusiana njia hii. Na kwa hiyo ukijaribu kumwelezea mara nyingi inakuwa tabu kuweza kuelewa, na mwingine haielewi vizuri, na tuliwasaidia hata kuwapa vipeperushi ili waende nao wasaidiane na wengine, hiyo ilisaidia. Lakini tatizo ni uelewa, uelewa ulikuwa bado mdogo.
Uzazi wa mpango unamfanya mama aweze kukaa angalau miaka 2 bila kuwa na mtoto mwingine, na hivyo hapo atakuwa ananyonyesha mtoto wake, lakini mwenyewe pia anajenga afya yake. Na nimezungumza pia kwenye kikao hiki, nilichukua nafasi hii kuzungumzia changamoto tulizoziona katika vifo ambavyo vimetokea mwaka 2018, ambapo ni vifo 1744 ambavyo tulivihesabu nchi mzima. Tumeona kwamba asilimia karibu 97 ya vifo hivi vilitokea kwenye vituo vya kutolea huduma. Na ukienda ukichunguza kwa undani zaidi unaona kwamba kuna changamoto ya masuala ya ubora wa huduma. Kwa hiyo kama nchi sasa hivi ni muda mwafaka kuhakikisha kwamba tunajikita pamoja na afua zingine, lakini kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanakuwa na stadi stahiki na kuhakikisha kwamba wanakuwa na vyombo stahiki na madawa ya stahiki ili tuweze kuipunguza vifo hivi ambavyo vinazuilika. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo ni kubwa ambalo tunalo, lakini Ili kwa kusonga mbele ni lazima tuhakikishe kwamba, kwa maana ya kuhakikisha kwamba mama anakuwa na afya bora na mtoto aliyomzaa anakuwa na afya bora, tusisitize kwamba mama atumie huduma za afya, atumie huduma za uzazi wa mpango ili aweze kupumzika kati ya miaka 2 mpaka 3 kabla hajampata mtoto mwingine, ili yeye mwenyewe ajenge afya yake na pia apate muda wa kutosha wa kunyonyesha. Msingi naweza kusema tumepiga hatua kubwa katika kudhibiti vifo, lakini tunahitaji kuwekeza zaidi kwenye sehemu hii ili kupunguza vifo. Hasa ukizingatia kwamba tunajua kwamba akina mama wanafika kwenye vituo vyetu kujifungulia, lakini baadaye wanapoteza maisha yao, ambao sio matarajio yetu, ambayo tukiangalia kwa undani zaidi katika mapitio yanaonyesha kwamba kunaweza kuwa katika changamoto za masuala ya ubora wa huduma inaweza kuwa imechangia kiasi fulani. Kwa hiyo mkakati wetu mkubwa ni kuimarisha ubora wa huduma zile zinazotolewa ili kuweza kuvizuia vifo ambavyo vinazuilika. Sehemu ambayo imekuwa na mchango mkubwa katika kukubalika kwa watumiaji, kwa sababu yenyewe peke yake, kwa maana ya kuweka kifaa ndani ya mfuko wa uzazi, inachangia karibu 8%, ambayo hii ni afua mojawapo katika kuhakikisha hilo. 8% ya watumiaji wa masuala ya uzazi wa mpango wanatumia njia hizi ambazo profesa amezungumzia. Sababu kubwa zinazosababisha vifo vya uzazi, sababu ambazo zinasababisha 70% ya vifo vyote. Ya kwanza ni kupoteza damu baada ya kujifungua. Ya pili ni kifafa cha mimba. Ya tatu ni upungufu wa damu, kwa maana mama anaingia kwenye uchungu akiwa tayari ana upungufu wa damu, ambayo hiyo ni masuala ya lishe. La nne ambalo limejitokeza, mama kupata maambukizi ya bakteria. Anaweza kuwa ameyapata wakati wa uchungu au kujifungua au baada ya kujifungua. Na la tano ambalo linachangia hiyo katika hiyo 70% ni swala zima la matatizo yanayojitokeza kutokana na damu kushindwa kuganda baada ya kujifungua.